Naam, Mvungi, asante sana kwa kuungana nasi. Hebu tufahamishe kwa muda huu katika eneo hilo la maziko, nini tunapaswa kufahamu kinachoendelea?
Nipo hapa katika eneo la kanisa la Kiinjili la Kilutheri, lakini katika usharika wa Ilboru hapa Arusha, na ndipo hasa baada ya shughuli hii ya kuaga miili mazishi yatafanyika hapa katika eneo hili, kwa sababu hata katika makazi ya hawa waliofariki ni jirani tu na eneo hili, na ikumbuke kwamba hii familia ya Metili ni miongoni mwa wale waanzilishi wa kwanza kabisa wa hizi haya makanisa ya KKKT kwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hapa anashuhudiwa pia baadhi ya viongozi akiwemo askofu wa KKKT usharika wa Kaskazini Kati. Kwa hiyo na baadhi ya viongozi wenyewe wengine wa kiserikali na wenyewe wanashuhudiwa hapa, lakini kimsingi ikumbuke kwamba katika familia hii ya Metili miongoni ambao wamefariki ni mtoto wa dereva ambaye alikuwa akiendesha hilo gari anaitwa Naiman Metili, lakini vile vile yupo mpwa wa dereva huyo, lakini pia jirani pamoja na mtu mwingine ambaye alikuwepo kwenye gari. Kumbuka kwamba katika gari hilo walikuwa watu sita na wanne walipoteza maisha. Sasa hebu tumsikilize kidogo Naiman Metili, alikuwa dereva, aweze kutueleza nini hasa mazingira ya ajali yalikuwa.
Tokea sasa nilivyofika katikati ya maji pale, nilisikia kishindo kikubwa sana chini ya gari. Sasa ni tairi ya kulia. Sikujua ni mbele, lakini sijajua ni tairi ipi. Lakini nilisikia kishindo kikubwa sana. Niliposikia ile kishindo ndio gari ikaanza kulia kwangu, kung'ang'ana. Kwa hiyo nikawa najitahidi kurudisha gari, lakini baadaye gari inazidi kwenda, baadaye ikanizidi gari ikaingia kwenye ule mtaro sasa, maana ni barabara ya lami ndio hii, alafu kwa mbele yake kuna mtaro sasa ambao ndio unakusanya hayo maji, unateremka na maji. Basi tuko wote, nikawa najaribu kwa sababu nilikuwa na watoto sasa wameanza kupiga kelele. Kwa hiyo mimi nikawa na jukumu pia la, bado nimeng'ang'ana na steering, lakini bado nilikuwa na jukumu la kuwatuliza hao, maana kelele zilikuwa ni nyingi. Maji ilitupeleka almost mita kama 400. Ni mbali. Ikazama, ikarudi, ikapanda, ikaelea juu, ilivyozama mara ya pili. Hii mara ya kwanza ilivyozama bado tulikuwa tuna communication. Bado nilikuwa naongea na mke, maana nimekaa naye mbele, lakini nilikuwa naongea na mtoto wangu mdogo Lisa kwa hapa nyuma, maana ndiye alikuwa analia. Wananchi wako upande huu na upande huu kuna wananchi wanaipiga kelele. Baadaye maji ameniteremsha muda, kwa sababu sikuwa naweza kujisaidia chochote. Kwa hiyo maji yalikuwa yanapeleka na nikaanza kusikia mtu akisema nyoosha mikono, nyoosha mkono, nyoosha mkono, nyoosha mkono. Kumbe ni maji sasa amenipeleka karibu na ukingo, watu wako kule. Lakini mimi sasa hiyo kichwa changu sijui kilichotokea kwa kweli, lakini ni kitu nimenotice pale, labda mimi nilipofika, kwa sababu gari ya mbele kuna namna ilikuwa imeyumba kidogo, ilikuwa mbele yangu, lakini wao walikuwa wameshafika kwenye edge ya mwisho wakamalizia. Nilizani pia kulikuwa na ongezeko la maji.
Naam, huyu ni Naiman Metili ambaye ni dereva wa gari ambalo lilikuwa likiendeshwa kutoka Arusha kuelekea Moshi mkoani Kilimanjaro katika shule ya sekondari Mweka ambapo mtoto wa dada yake alikuwa akihitimu elimu ya kidato cha sita. Lakini huyu Naiman yeye amepoteza mke pamoja na mtoto, lakini kuna jirani ambaye pia naye amepoteza maisha pamoja na mtoto wa dada yake. Kwa hivyo baada ya shughuli ya kuaga miili sasa ni ibada ambayo kama nilivyoweza kueleza hapo awali Raymond kwamba inaongozwa na askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, Askofu Simon Masango ambaye ndio mkuu wa KKKT kwa upande wa dayosisi ya Kaskazini Kati.
Azam TV, burudani kwa wote.